Tunarudi pale pale kwamba sisi hapa tunatoa elimu, na tukiangalia kwamba elimu ni kitu ambacho kimetolewa muda mrefu toka hili janga limeanza, ni kitu ambacho naona kama vile hakitoshi bado, yani kuwapa watu insight. Unafikiri nini kinatakiwa kifanyike?
Elimu ikitolewa bila malezi, hiyo elimu haiwezi kufanya kazi. Ni wachache sana ambao wao wametangulia wakajitambua wao wenyewe, wanaweza wakaitumia ile elimu ikawasaidia. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa mentorship. Mentorship kama ufuatiliaji wa hicho kitu ambacho kimetokea. Sasa hivi kuna teknolojia ambazo zinakuja. Kwa mfano, kuna watu ambao walikuwa wanasema tu kwamba okay, sisi tunatumia dawa za TB, tunatumia dawa za TB. Lakini kiukweli walikuwa hawatumii. Baadaye anakuambia dawa hazifanyi kazi, tunaona kama ni usugu wa dawa, kumbe mtu alikuwa hatumii dawa. Sasa hivi imetengenezwa vifaa fulani vya kuwekea zile dawa ambapo mtu akifungua inatuma ujumbe kwa mtaalamu wa afya ambaye amemsimamia yule. Ni sehemu ya teknolojia ambayo ikienda huko inaweza ikatusaidia pia kuwafuatilia vizuri watu kama wanatumia hizi dawa kweli au hawatumii. Sasa elimu iendane na malezi na ufuatiliaji. Kwa hiyo kama umetoa elimu kwenye jamii fulani, ukiwa unafuatilia inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo ni nzuri sana hata kwenye vikundi vikundi, sio tunakaa kwenye vikundi vya vikoba tu. Tuwe tunakumbushana hata ya mambo sehemu ambayo tunakutana kwa mtu zaidi ya mmoja, kuhakikisha kwamba okay, kama tunamjua mwenzetu anatumia dawa za TB, tupambane jamii yote kuhakikisha kwamba wewe ambaye una utayari ambao uko nje ya uwanja, kwa kawaida huwa aliyoko nje ya uwanja anajua kucheza sana mpira. Maana mimi kama ningekuwa mimi pale ningepiga pale. Sasa zile zile kutumia zile mfumo ule ule. Sasa sisi ambao tuko nje ya uwanja sio sisi ambao tunatumia, kwa sababu sisi tunaweza kucheza vizuri. Tumuelekee, tumkumbushe mwenzetu, bana, umekunywa dawa zako? Hebu kunywa basi, mbona muda wako umefika? Tujione kama ni sehemu ya jamii. Unajua sababu kwa nini tunaishi kwenye jamii? Why we live in a community is to serve our humanity. Kwa ajili ya kustiriana tu binadamu, kuhakikisha kwamba mwenzetu tunahakikisha anakuwa salama siku zote, na ndio maana tunaishi kwenye jamii. Otherwise hakukuwa na sababu ya sisi kuishi kwenye jamii, makabila, makundi ya imani za dini na vitu kama hivyo. Kila sehemu kuonekane kitu chochote ambacho kinamsaidia binadamu kumfanya awe kwenye mfumo ambao ni bora of humankind. Tuweke haya mawazo pale kuhakikisha kwamba tunafuatilia. Kwa hiyo mimi naona elimu iwe na ufuatiliaji, kwa tunafanya training, tunafanya presentation, tunawasilisha, lakini iwe na ufuatiliaji. Kwa kila mmoja kuwe na vikundi mbalimbali viendelee kufuatilia. Itatusaidia vizuri. Kama vile mtu aliyelala wodi anafuatilia pale na nesi, umemeza dawa, dawa zako muda umefika. Yaani ule ufuatiliaji kama ule uwe na mfumo huo huo nyumbani. Kwa hiyo kama watu wakija hospitali wakiwa wanaondoka, kama kuna dawa anaenda nazo nyumbani, anaangaliwa ndugu yake wa karibu, nani atakayekuwa karibu na huyu mgonjwa, apewe jukumu la kufuatilia na kuwe na namna nzuri ya tracking, ikiwa ni pamoja na hivyo vifaa tunaweza tukaviweka vikawa vya kutosha vikatusaidia kwa ajili ya kumonitor. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana.
Tumeongelea mengi kuhusu usugu wa dawa, sayansi yake, maana yake na jinsi ambavyo inaathiri jamii kwa ujumla. Nadhani ni jambo ambalo linaathiri mazingira pia kama tulivyosikia, na mazingira ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye jamii yetu hii sasa hivi tunayoishi. Na tunarudi kwako, unafikiri unahitimishaje kuhusu hili jambo la usugu wa dawa kwa maneno yako?
Asante sana. Nashukuru sana. Ukiangalia kwa mfano kwenye ulimwengu huu wa ulimwengu wa kibiashara wa dunia sasa hivi, ukiangalia pharmaceutical industry inauza sana, ni kama inaongoza duniani kwa kuuza. Kinachokuja kichwani kwangu mimi kama mtaalamu wa maabara, nikiwa nakaa na ndugu jamaa na marafiki hata huko mtaani, kutokana na hali zetu za uchumi, unakuta mtu labda ana shilingi 5,000. Ile 5,000 inatosha kufanya kipimo cha malaria au kipimo cha UTI kile cha haraka, labda akapima kama na UTI au la. Lakini ile shilingi 5,000 ndio inayotosha kununua dawa za makadirio yake ya huo ugonjwa ambao anaumwa. Wengi huwa wanakimbilia kununua dawa, ambapo sasa inafikiri ifike zama sasa tuyape ubora na uzito matibabu ambayo yanategemea maamuzi kutoka maabara, kwa sababu 70% ya takwimu, utaangalia kwenye takwimu za CDC na Shirika la Afya Duniani, inaonyesha 70% kuanzia 60% mpaka 70% ya maamuzi ambayo yanatoka huku tunapoenda kliniki yanategemea majibu ya maabara. Yaani utaendaje kutibu ugonjwa ambao hujui, huna uhakika kama ni huu au la? Kwa hiyo watu watoe hadhi, watu wajue tatizo linalosumbua, maana yake tuipe hadhi maabara iwe na hadhi yake ambayo inastahili, Na wataalamu wote wawekeze, wafanye ushirikiano wa karibu na wataalamu wa maabara kuhakikisha kwamba tunapata maamuzi kutokana na kule maabara, kwa sababu maabara inatupa uhakika wa kujua kwamba hichi tunachokifanya kweli kina uhakika, kwa sababu binadamu sio chombo cha kufanyia majaribio kwamba okay, nenda katumia hii antibiotic, baada ya masaa 48 siku mbili haijafanya kazi, rudi tena tutakupa nyingine, hem, jaribu hii, jaribu hii. Hatuwezi kufanya kwa mfumo huo, baadaye ndio tutajitengenezea matatizo makubwa. Kwa hiyo tuipe hadhi maabara ifike kwenye ngazi yake. Mimi ndio naweza kuhitimisha kwa namna hiyo.
Tulikuwepo kwenye hii session ya usugu wa dawa, na nakumbusha maneno ya mtaalamu amekoti kwa kusema kuwa we are in the community just to save the humanity. Kwa hiyo tusisahau kwamba usugu wa dawa unaanza na sisi, unaanza na wewe na rafiki yako, unaanza na wewe na ndugu yako. Hujui anachokifanya kitamwathiri mwingine vipi. Kwa hiyo sisi binafsi inabidi tutekeleze kukomesha usugu wa dawa. Tusiwachie tu medical professional au wengine advocacy, wewe mwenyewe kuwa mmojawapo wa kukomesha hili tatizo la usugu wa dawa. Tusisahau kumfollow ndugu yetu mtaalamu Mr. Saniru Bia Kimweri on
YouTube. Unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu inaitwa SaniruTV, TheLaboratoryMedicineAcademy. Lakini pia unaweza kwenye account zangu Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, LinkedIn, kote natumia Saniru Bia. Kwa hiyo unaweza ukapata vitu vingine pia vikatufundisha, ambapo kuna clip pia chache ambazo ndogo ndogo za kuhusu afya, jinsi ya kujitengenezea mazingira vizuri tutakuwa zinatoka. Kwa hiyo tunaweza kupata maarifa kadri ninavyokwenda. Kuna ambao watakuja kitaalamu sana, kwa sababu pia tunataka tuwatengeneze wataalamu, lakini kuna mengine pia yako kwa ajili ya jamii nzima. Asante sana.
Elimu ni yetu sote.